Lulu, mambo vipi?
Poa.
Unapendeza sana.
Asante.
Kwanza tuzungumze, unazungumzaje shughuli hii ya Uwoya? Najua hujaambiwa ni nini au maybe unafahamu.
Hapana. Wewe apenda kutu surprise. I really don't know. Yeah.
Ulitumia muda gani katika kujiandaa kudress kwenye shughuli kama hii?
Ooh. Muda kidogo. Unajua sisi ni wanawake, hakuna kitu ambacho kinakuwa ni rahisi. Yeah.
Sasa hivi kuna kitu ambacho kipo tofauti baina ya media na media. Na wewe tunafahamu mchumba wako ni ana media, ambao of course tunaamini kuna media zingine ambazo haziko sawa na yeye. Inakuwa affect wewe kwa namna moja nyingine kama msanii?
Hapana, mimi ninachoshukuru Mungu kwamba mchumba wangu anaelewa nafasi yangu kama msanii na hajawahi kwa namna moja au nyingine kunivuta au kuni-influence nifanye kitu chochote, I mean kitu tofauti na career yangu. Kwa hiyo yeye ku own media au kuwa tofauti na media nyingine hakujawahi kunitofauti. Labda kama wao wanahisi na hawajawahi kunifikia kuniomba kitu chochote cha kushirikiana na wao, lakini kwa yeye hajawahi kunizuia au kuniambia kutoshirikiana na media yoyote kwa namna yoyote.
Hongera kwa movie ambayo nimeona umeweka YouTube. Kuna plan labda kuipeleka kwenye TV nowadays? Tumeona watu wanatengeneza series, wanauza movies na nini, kwako wewe ilikoje?
For me, kwa ile kwanza ni movie ambayo nimeitengeneza miaka 5 iliyopita. Watu wengi wanajua ni movie mpya. Hapana, ni movie ambayo nilitengeneza miaka 5 iliyopita. Na sababu ya mimi kuipeleka YouTube ni kwamba nimeona utandawazi unakuwa kwa namna kubwa na tunajaribu kuhakikisha tunafikia mashabiki wetu kwa namna ambazo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa ile ni noma itakuwa pale YouTube. Maybe coming project ndo tutazipeleka sehemu tofauti tofauti.
Okay, safi. Lulu, najua tumekutana leo, at least hatupati muda mwingi wa kuonana. Naomba uniambie vitu hivi vichache. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na lifestyle yako mtandaoni. Sometimes unajibu vitu kwa kuwachekesha tu mashabiki na vitu vingine, especially kuhusiana na upande wako wa mahusiano. Watu wanauliza, Lulu, unaolewa lini?
Kiukweli hata mimi sijui naolewa lini.
Kwa nini?
Sijui. Kwa sababu mimi sijioi, mimi naolewa. So that is the question ambayo inabidi mkikutana na Bwana Francis muulize, yeye ndo muoaji, not me. But I believe ni kwa, yani kitu ambacho ninaamini ni kwamba tayari mpaka tumefanya process zote, mpaka uchumba, mpaka mahari, tuna nia ya kufika kwenye ndoa. Pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kupata muda kuvikamilisha kufika huko. Kwa hiyo hatutaki kuwa pressurized. Na hata mimi sitopenda mwenzangu au mimi mwenyewe niwe pressurized. Kwa hiyo tunafanya vitu kwa nafasi.
Kuna moja ya interview by the way ulizungumza ile kwamba like sasa hivi kuna vitu unamalizia, you're not ready na nini. Ni vitu gani ambavyo unamalizia kabla ya kuingia kwenye process kubwa ya ndoa?
One wasn't, yani sikusema kwamba I'm not ready. I said kwamba kama nilivyosema kuna vitu inabidi tumalizie. Ni both ways, kwa mwenzangu na kwangu. Na hayo ni makubaliano yetu ambayo siwezi kukwambia hata unipe bilioni. Na hakuna interview yoyote naweza nikasema. Kwa hiyo it doesn't mean kwamba bila yani hivyo vitu hatuwezi kufanya tunachotaka kufanya. Ni kwamba ni makubaliano yetu tu, kama vitatokea vikatimia kabla hatujafanya, well and good, tutakuwa tumetimiza malengo. Kama itatokea tukafanya ndoa kabla hivyo vitu havijatimia, also well and good, tunaamini katika wakati wa Mwenyezi Mungu. Inaitwa
Sawa, cha mwisho, mashabiki zako wategemea nini kutoka kwako?
a lot, a lot, a lot. Zaidi kazi, movies, kunaweza kuwa na different content. Kikubwa ninachotaka ni kuinteract nao kwa namna yoyote ile ambayo nahisi ninaweza nikagusa mioyo yao au kuwafikia, ikiwa ni kwa movie, pengine labda wanataka aina ya content fulani, wakitaka hata niwe comedian. Yeah. Thank you, darling.
Thank you.